Hizi ni ripoti za Sema Africa Media kutokea hapa visiwani Zanzibar. Kumekuwa na wimbi kubwa la changamoto mitandaoni kuhusiana na ishu nzima ya tarehe 9 Disemba ya mwezi wa 12 kwamba kutakuwa na maandamano makubwa na kwenda kutokezea. Changamoto hiyo imepelekea hadi baadhi ya wasafiri kuwa na wasiwasi kwa kutokuwa na usafiri kuanzia siku ya Jumatano hadi kuendelea siku za mbele yake katika mwezi huo. Hapa waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hamza Hassan Juma ametolea ufafanuzi juu ya kuwepo suala hilo, na huku akisisitiza kwa wasafiri wote ambao watakaotoka Dar es Salaam kuja Zanzibar na Zanzibar kuelekea Dar es Salaam kuwa na uthibitisho wa vitambulisho au barua ya sheha, kama hapa anapoanza kuongea.
Suala la tuhuma au rumors za kwamba labda kuanzia tarehe 5 boti zitazuiliwa kusafiri, nataka niuthibitishie umma wa Tanzania na dunia, hakuna boti ya aina yoyote itakayozuiwa kusafiri kwenda au kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar au kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara. Na ndio maana tunaendelea kutoa msisitizo kwa raia wote waendelee kufanya shughuli zao bila ya wasiwasi wala woga wa aina yoyote. Na ndio maana nikatoa wito wakati wa statement yangu kwamba tunawaomba sana wananchi waweze kutoa taarifa za haraka sana kwa kila wanapoona kuna dalili ya kiashiria kibaya. Hivi karibuni tulipata malalamiko hapa ofisini kwamba kuna Wazanzibari walizuiliwa kusafiri kwa sababu hawana vitambulisho. Tunaomba radhi sana wananchi wetu kwa kadhia walioipata, lakini kutokana na hali iliyojitokeza sasa hivi hatutokuwa na huruma ya mtu yoyote. Lazima mtu ambaye anasafiri ahakikishe ana vielelezo vya kutosha, kwa sababu mimi naweza nikawa ninakujua, lakini yule unamkuta kule bandarini kwengine hakujui. Kwa hiyo na tusitegemee kuishi yale maisha ya kizamani tuliyoyazoea kwamba fulani namjua. Nchi inapokuwa na amani, kila mmoja anajifanyia anavyotaka. Wakati mwingine tunavunja mpaka sheria, lakini tunavumiliana, tunafumbiana macho. Lakini inapoanza kutishiwa amani ya nchi, huruma tunaweka pembeni, sheria ndio zinazofanya kazi. Kwa hiyo tunaomba sana Wazanzibari na Watanzania waliosafiri aidha kutoka bara au kutoka Zanzibar wahakikishe kwamba kama mtu hana kitambulisho ende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kwa upande wa Zanzibar aende kwa sheha kwa kuomba barua ya uthibitisho kwamba yeye ameingia pahala kihalali na anataka kutoka kihalali.
Usikose kutazama matukio mbalimbali kutokea hapa visiwani Zanzibar na Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.